Excuse me, can I talk to you, sugar? Kona unavyocheza toka muda. Ungekuwa hapo ungenivunja, maana viuno unavyokata haki ya Mungu ningekufa. I swear, I swear you gon' drive me crazy. The way you put it down, baby. I swear you gon' drive me crazy, maana viuno unavyokata haki ya Mungu I'm crazy.
Country Boy ni king wa trap, mimi ni king wa trap mdundiko. Ndio maana kuna ngoma zangu nyingi unaanza na KOTM. Yaani kwamba Country ni king wa trap. Mimi sikuwahi kufanya trap. Yaani ndio hicho. Yaani wewe leo hivyo. Mimi nafanya miziki miwili kwenye sound inatoka sound moja. Kwamba trap ambayo ndani yake ina percussion za Kiafrika. Sio, unaelewa? Country hajafanya track ya aina hiyo. Si tu tunaelewana ndugu ambao unaniangalia sasa hivi kwenye kipindi. Kwa hiyo utofauti wangu mimi na Country Boy ni huo. Hata sasa hivi ingia YouTube search official B GWAY, ngoma zangu afu search Country Boy. Utaona kabisa Country na B GWAY kuna utofauti, yani very different, kwamba huyu anafanya hii kama hii, huyu anafanya hichi kama hichi. Kwa ni hicho.
What the conqueror. Original sniper, root by virus killer. Shola devil, kaboom. Wene. Mambo nayofanya hauko serious, Bigidi bigidi bamske. Au naleta habari tu za bunuasi. Kanua se. Kila jambo lako una complicate, wembe wajifanya cheza makareti.
Ndembe ni wimbo wangu mimi mwenyewe, ni wimbo ambao kwanza kabisa Ndembe ulikuwa umetoka final ya kwanza, ulikuwa umetoka mimi nimeimba na Jinako, ni B GWAY featuring Jinako, hiyo ni vision ya kwanza. Kutokana na Ndembe kuchukua muda mrefu sana, sababu ilitoka January, toka January mpaka mwezi wa 6 ni wimbo ambao ulikuwa huna video, gap hilo. Kwa hiyo ni wimbo ambao ulikuwa una video. Kwa hiyo tukaona kwamba ili tuachie video, basi tufanye vision tofauti na ya mwanzo. Kwa hiyo wakati tunatengeneza yale maoni kwa Messi na kusema bwana sikiliza hapa cha msingi Sholo Mwamba afanye. Messi anakufanya. Wakati sasa Messi anavyo mix ile ngoma akasema mbona kuna kitu nakisikia hapa kwenye intro. Kama nipite hivi. Studio nzima, pita pita. Hebu ua. Sasa akasema basi kama mimi nikipita na maana mimi sipiti kwenye hawa vinanda tu vitupu. Basi kuja na mimi nipige percussion za muziki wangu kama vile kinanda ile mtoto shepu kali kinanda. Kwa ile tempo yanavyoanza yeye kapiga sound yake na kuja mimi nimeingia na mchaka mchaka wangu, Jinako kaja kaua chorus, anakuja kuingia Sholo Mwamba, Sholo Mwamba kaja kumhamisha. Na hicho kitu kilikuwa ni kwetu, kilikuwa ni tuseme kwamba ni surprise, kwa sababu ile tempo ilikuwa ni moja. Ile wakati anafanya mixing ile sasa ndo alikuwa kwa producer wanajua, yani yeye ndo alikuwa anaziongezea kule kule, anazifuta zile anaziongeza, kama huko alipiga hapa, yeye anavuta huko anaiongezea. Anaweka utofauti wake yeye, mimi pamoja na Sholo Mwamba pamoja na Jinako.
Isa wenge BCBG wenge nani dembe kama Big G snitch na zima z watu wote wa situpo kamili mili amili sba umaka abili abili.
Ili msanii amba atimize ndoto zake zote anahitaji vitu ambavyo kwanza kabisa ambavyo hata mimi pia ninavyo. Umeona, kwa sababu mimi siwezi kumkufuru Mungu nikasema kwamba eti labda sijafika sehemu yoyote. Hapana, kuna sehemu ambayo nimefika mwingine ambaye hajafika, na sehemu ambayo mpaka hii nilofika kwa hichi kidogo nilichokipata ni vitu gani ambavyo nimevifanya mpaka nimefika hapa, na kuna baadhi ya watu wananisupport na wananiamini, na nikiposti clip wana share, nikiweka linki wana click link, wana subscribe, wanaamini kupitia mimi. Kwanza kabisa ni kujiamini. Umeona, kujiamini wewe kama mimi naweza nikafika sehemu fulani, hiko ni cha kwanza. Pia ukiheshimu, heshima. Umeona, ukiishi na watu vizuri, kwamba kumheshimu huyu fulani huyu fulani. So unaangalia labda umefika sehemu fulani kwa wewe kama nimeenda sehemu fulani kwa ajili ya mtu fulani tu. Kwa hiyo ukifika pale wewe unadili na yule yule ambao ulimfuata. Ina maana ukimkosa yule unajitenga pembeni, kwamba hujui labda yule ambao ulimfuata kuna mwingine pale yeye ana cheo zaidi yake yeye. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mfano mzuri. Kingine ni mawazo, kushare mawazo na watu na kubadilishana vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, lakini kwa vichache ni hivi hapo ambavyo Nahisi kila mtu mwingine anavifanya, mwingine anavifanya.
Yo, what's up Africa? This is my life, my life, my life. Kitaa life ni gumu tele, wana tuko mpera mpera, tuko mchaka mchaka na mishe za kusaka hela. Leo safi, kesho mbaya, tunalia na Mola. Asante Mungu kozima, kwani ndo bora. Mwana usichoke, haso amka, futa jasho, amini kesho ipo, pambana au kwa peke yako. Kwanza mwamini Mungu, Mungu ni wetu sote, mgariziki kwa mafungu, ipo siku atatupa wote. Mama usilie, futa machozi, mtatoka tu na
Mimi naweza kusema kwamba kitu kimoja, struggling ya B GWAY kwa sasa sio tu kwa ajili ya Tanzania, kwa sababu mimi naweza kusema kwamba kama kipindi kinavyoitwa basi yani ndio kweli ni mimi. Mimi ndo MVP, kwa sababu mtu ambaye sasa hivi unaangalia kipindi hiki hapa, ukiingia kwenye page yangu ya Instagram, ukisearch tu BigY_Gwen, kuna show ambazo nimeziweka. Zile show ambazo mimi nimeziweka nilizozifanya, mzee, watu wanaimba, watu wanaruka, kwa watu wanamjua B GWAY. Kwa sasa B GWAY asilemae kwamba watu mimi wanajua basi acha niendelee kudili na machiziboti wangu. Hapana, tunalenga na sisi malengo ya kidunia ya mbali, kwamba mimi namfeel nani? Namfeel Fino. Basi one day tupige dude moja na Fino. Hizi njia tunazipataje za Fino? Umeona? Ndio tunaanza kuforce sasa. Unajua siku zote muomba Mungu achoki. Na muomba Mungu, Mungu ampi. Na kuna kauli wanasema kama ipo, ipo. Na kama ipo tuna force. Yaani kama ipo ipo, ila kama haipo unaiforce mpaka inakuwepo.
I got goons from the left, goons from the right. Pull up in the roads with a bad chica. Imana munagada chikwa. Yeah. I got goons from the left, goons from the right. Pull up in the roads with a bad chica. Imana munagada chikwa. I'm a pocket look at gigantical. You know, say, oh, soldier never die. I'm a man, I da chikwa. Imana munagada chikwa. But I'm still writing my article. No sleeping on a bicycle. And I give thanks, show gratitude. But I'm still a nigga with an attitude. But if you run up on you any day.
Yo, tumesonga mbele, tuko pale pale, mwana sio poda, yani mbele mbele, gapatoi sana ile mapunga chele kuto makelele, piga sana nele, singa nyingi pale bwana, ona gari bwana bana nele nawa kama vile kama chuga ndele, akunaga kode ni make ke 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 tele, yani che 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 che, ni make ke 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 ke, wana pe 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 pe, naweka wese mixa na mate. Yo, mimi naitwa B GWAY, Injection wa Flow aka Baba Flow, unaangalia The Next MVP na mimi ndio The Next MVP. Instagram natumia kama BigY_Gwine, Twitter natumia BigY Music. Sasa huko kote unaweza ukaenda, lakini kuna sehemu moja kubwa sana ukifika huko mwenyewe pia unaweza kunijalia nikaongeza kidogo kipato. YouTube yangu natumia official B GWAY.
Tumesonga mbele, tuko pale pale, mwana sio pole, yani mbele mbele, gewatoi sale ni mapunga chele kuto makelele, piga sana ndele, chenga nyingi pele, wana ona gele, wana bana dele, na wakaba vele kama chuga ndele, akunaga kode ni makeke ke ke tele, yani che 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 che, ni makeke ke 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 ke, wana mapepe pe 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 pe, naweka wesi sana mate, wanangu na wanangu leo, wanangu na wanangu leo, wanangu na wanangu leo, Big Boy Baba Flow na wanangu leo. Hello haters na wa salam changas peppers nizam fasam weka leta pepa pesa refa police nizam fasam. Wengo nasema siwezi kupita karoka kaka ka wengo na bana lakini siwezi kuchoka kaka ka mengi nafanya na pia na channel quick faster na bado pambana kabisa siwezi kuchoka kaka wanatapa tapa shawa acha acha navyo nata nata kwenye biti sasa kila goma chata waya na wachapa nite dudu mademu na wangata ngata. Wanangu na wanangu leo, wanangu na wanangu leo, wanangu na wanangu leo, Big Boy Baba Flow na wanangu leo.